Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Halima Sheikh Mbwana, ni binti ambaye namiliki watoto watatu na pia ninaishi na mama yangu na pia ninaishi na watoto wa marehemu dada yangu, alhamdulillah. Awali ya yote naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake kwangu na kwenu, lakini pia nawashukuru Watanzania na walio nje ya Tanzania kwa shukrani zangu ziende kwao, na pia nashukuru kwa hatima yote ambayo ilinikuta na imepita na nitaendelea na mengine, alhamdulillah. Vile vile naishukuru Tanzania kwa ujumla kwa sapoti ambayo walinipa toka napata matatizo mpaka hapa leo niko kwenye hii meza. Ila namshukuru sana Rais, Mheshimiwa Rais Mama Samia Hassan Suluhu, namshukuru Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima na viongozi wa serikali kwa ujumla. Lakini pia naishukuru NMB, nashukuru WHO, ni watu wa misaada ya viungo bandia. Lakini pia naishukuru WCF. Hawa WCF ni mfuko wa maendeleo, ni mfuko ambao unasaidia watu. Ni kama vile mtu unaajiri wafanyakazi, ukijiunga na huo mfuko, kama mfanyakazi anapata tatizo, basi mfuko huo unamsaidia. Na ndio katika mikono ambayo naimiliki, maana ni miwili, mmoja ni ambao nimeuvaa na mwingine upo ambao ni umeme. Huo ndio umeme wa Waziri Gwajima, ni umeme ambao una gharama kubwa sana. Ni mkono ambao una gharama, lakini pia unaweza kunisaidia vitu vingi sana, japo hautofanana na mkono wangu, ila alhamdulillah amenifuta machozi kwa namna moja ama nyingine, amenifanya yule mama nifarijike kwa namna moja ama nyingine. Niko hapa mbele yenu kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, na niliomba wamama mufike hapa ili tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na kuombea dua Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima na Watanzania kwa ujumla, lakini na pia wapo ambao wako nje ya Tanzania walinisapoti sana, walinipigia simu akiwepo Mange Kimambi pia. Nashukuru sana, Mwenyezi Mungu amuongoze. Lakini pia naomba nitoe historia yangu kwa ufupi. Mimi ni binti ambaye nilizaliwa mwaka 1989 wilayani Masasi, kitongoji cha Ndanda, wilaya ya Nachingwea, kitongoji cha Ndanda. Masasi nimekuja tayari ni mtu mzima, ila hali ya yote nimeishi vizuri na watu wa kusini kuanzia Dar es Salaam kuja huku mpaka Songea, wote nimeishi nao vizuri kwa heri na wema mkubwa. Tofauti na hapo, nilikuwa kondakta kwa watu wa Masasi na Nachingwea, wanafahamu Lindi, Mtwara, Newala ni sehemu ambazo nilizifanyia kazi. Nilikuwa kondakta ndani ya miaka 9, kondakta wa mabasi ya Dar es Salaam, Maninaisi, Machinga, Country, Hamanju. Na nilipofika Maninaisi ndio kampuni ya mwisho kuuaga kondakta baada ya kufiwa na dereva wangu. Nilipata pigo kwa sababu alifariki kwa mazingira ambayo pia ndio yalianza kunitia ujasiri. Nilikuwa natokea Dar es Salaam kuja Masasi. Kwa bahati mbaya tulipasukiwa na tairi, aliingia uvunguni kwa ajili ya kuweka jeki, mimi nikawa nafungua tairi. Pia namshukuru Mungu kidogo najua kufundi wa magari, nikawa nafungua tairi. Bahati mbaya nikaona mtu ameishiwa nguvu, ni mtu mmoja alikuwa njema sana, mnene mrefu. Nikaomba abiria kumvuta, tayari alikuwa amesha stroke, midomo pembeni na nini hivyo. Ni dakika 5 tu ambazo tulikuwa pale. Ni namna gani mwanadamu anaweza kubadilika kwa dakika moja? Subhanallah. Lakini baada ya pale niliuvaa ujasiri kwa siku ya kwanza. Yuko mama mmoja nilikuwa naye kwenye ile gari, ni nesi yuko hapa Mkomaindo, anaitwa Mama Buluwani. Hiyo story anaijua vizuri. Na nilipomtoa pale, tukaomba msaada kwenye gari, wakamchukua wakampeleka Ikwiriri.
Alipofika Ikwiriri akapasuka mishipi yake yote, sehemu zake za matundu zote zikawa zinatoka damu. Hata madaktari walishindwa kujua sababu ya ile kitu ni nini, presha hana, kila kitu ilikuwa hamna. Walimchukua wakamtia kwenye gari na kuelekea Muhimbili. Baada ya hapo sisi tumekaa eneo la tukio sasa, maana ile tulikuwa dereva na kondakta. Dereva hamna sasa, ameshapata matatizo. Mama Buruani pamoja na abiria wengine wakasema, Halima, unaweza kuendesha gari, endesha itufikishe. Mwenyewe najiambia sija control na waendeshaji na gari imejaa na kitandani na watoto pia, nilikuwa na watoto wa dada yangu Nadra wawili. Sasa najiuliza naitoaje gari na fikishaje, lakini kasema alhamdulillah, kama imetokea hili inawezekana Mwenyezi Mungu atanipa nguvu ya kufanya, yani nifanye, kwa sababu abiria wameamini naweza, kwa nini niwaangushe? Nilikalia steering, nikatia namba 1, namba 2, naishia namba 3. Namba 1, namba 2, naishia namba 3. Naona mashine inapata moto, naenda 4, hivyo hivyo natetemeka. Na bahati mbaya ilinyesha mvua, mvua na tairi sumu. Lakini nilipambana, abiria wananiongelesha ile kunitoa stress, washaona mnahangaika ile, najiona kama siwezi. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, vipi aliwapa wale abiria imani kwangu na mapenzi ya kuamini na kuziweka rehani roho zao kwamba mimi naweza. Ujue udereva wa basi si kitu kidogo, unabeba maabiria roho zao zaidi ya 60, lakini waliniaminisha naweza, na mimi nikasema basi napambana niweze. Na alhamdulillah niliendesha ile gari nusu safari. Wakati huo tunawasiliana na tajiri amtume dereva, na amekuja katukuta karibu ya Lindi kutoka Dar es Salaam, kutoka pale Ikwiriri. Tulipofika nikaiacha gari, dereva nikamwachia. Tuliporudi Dar es Salaam, mimi nikamwomba mkurugenzi, nikamuuguza yule dereva, maana alikuwa mzee wangu, dereva wangu miaka mingi sana. Nikaenda nikamuuguza, kwa bahati mbaya alifariki. Lakini kikubwa ambacho kiliendelea baada ya mazishi, nilimfuata tajiri wa Manimais, nikamwambia kwenye mshahara wangu naomba nilipie ada nikasome nienzi ile gari, kwa sababu gari ile ilikuwa mpya, tuna kama miezi miwili toka tumekabidhiwa. Kwa hiyo nienzi, maana yule mzee alikuwa mtunzaji wa gari mzuri sana. Kwa hiyo nikaona akipewa dereva mwingine ataiburuza, yaani itakuwa kama vile nakiona naumia jinsi yule mzee anavyotunza gari. Nikamwomba akanikubalia, nikaenda shule wiki mbili NIT pale pale Dar es Salaam, na wakati huo nilikuwa na leseni E ambayo huwezi kuendesha basi. Namshukuru Mwenyezi Mungu nikafaulu vizuri, nikapewa cheti na daraja, nikapandishiwa leseni. Kwa mara ya kwanza nakabidhiwa basi Maninaisi Dar Mtwara, natoka saa 5 nafika Mtwara saa 5. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nilifanya ile ruti, sikumgonga kuku wala binadamu, alhamdulillah. Na nilifanya ile kazi ndani ya mwaka mzima Mtwara Dar es Salaam. Nikamwambia mkurugenzi, naomba nihamie kwetu Masasi au niende Nachingwea ambako ndo nilizaliwa nikasoma nikamaliza kila kitu. Kwa hiyo nitoke Dar es Salaam nipitie wilayani Masasi nifike wilayani Nachingwea, kwa sababu hapa Masasi na Nachingwea ndio sehemu ambazo mimi nafahamika na ndio nilisapotiwa kuwa dereva. Kwa hiyo nilihitaji nije kuwaendesha ndugu zangu ambao waliamini kuwa mimi naweza. Na kweli mkurugenzi akupinga, akanipa gari nikaanza kazi. Lakini wananchi wa Tunduru wakaomba niwe naenda Tunduru kutokana na customer care ambayo nilikuwa naifanya, wakawa wanatamani na wao huduma zangu. Nikaanza ruti ya Dar es Salaam Tunduru, nikafanya vizuri, ila kwa bahati mbaya nilipata matatizo ya maradhi, niliumwa kidogo, na wakati huo mamangu alikuwa hayupo hapa, alisafiri kidogo, akaniambia basi pumzika kwanza ili uangalie afya. Kwa hiyo nikaacha kule Maning'asi, nikapumzika kuangalia afya yangu. Nilipopona nikapigiwa simu na tajiri wa Superfeo, kwa sababu kazi yangu alikuwa anaiona na kuisikia. Akaniomba nikaendeshe gari kwenye kampuni yake. Tena alipiga simu kwenye simu ya mama yangu, hiyo siku ilikuwa sipatikani. Tuma meneja akapigiwa mama yangu, tunaomba kuongea na Halima, tukaongea. Wakaniambia kafanye basi, njoo uje ufanye interview. Nikaenda nikafanya interview, nikapasi, nikakabidhiwa gari. Hiyo gari ambayo ilikuwa mani.
Basi nikaanza safari, alhamdulillah, nikaendelea. Mwenyezi Mungu akanifanyia wepesi ndani kama miezi 6 kutoka mwaka jana, mwaka juzi mwezi wa 12. Basi namshukuru Mwenyezi Mungu nilifanya hiyo kazi kwa huo muda, lakini baada ya hapo yule tajiri alipenda niende nikasome tena hizi skeni wanasomea. Nikaenda nikasoma, nikapasi, nikarudi, nikakabidhiwa skeni. Nikaambiwa leo naanza ruti ya Dar es Salaam Songea kupitia Lindi, maana kuna kipindi nilikuwa napita njia ya Iringa. Nilipoanza siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, ya nne, siwezi ile auto, yaani naona kama ile siendeshi gari kubwa, naona kama naendesha gari ndogo. Nikamwambia tajiri, gari mimi siwezi, ni auto, naomba nirudishie ile gari yangu mama. Akaniambia sawa, nikarudishiwa, nikaanza kazi. Lakini kuna siku moja dereva wa zile skeni alipata tatizo, akaambiwa aache gari aende mahakamani. Kwa hiyo hakukuwa na dereva, nikaambiwa nirudi mimi ile skeni nije nayo. Ilikuwa siku ya Alhamisi usiku. Alhamdulillah, Ijumaa nikaamka, nikaanza safari, nikaenda Dar es Salaam. Jumamosi nikarudi. Kwanza kuna kitu tujifunze. Unajua Mwenyezi Mungu akitaka kukuepusha na kitu anaweza akakuletea sababu, na unapolaumu unakufuru na unajitafutia matatizo. Ile siku nilipofika Tunduru nilianguka chooni. Wakati nimeingia chooni kwa Jumamosi, nilipoanguka kuta nimepata haya mambo yetu ya mwezi. Nikamwita dada yangu akaja akaniletea vitu na mimi dada zangu wa Tunduru, najua mimi naishi na watu sana vizuri alhamdulillah. Kwa hiyo hata kama mtu sikuzaliwa naye nikiishi naye tu vizuri, alikuwa ananisaidia na kunipenda na tunaishi kwa amani. Kwa hiyo aliniletea nguo nikavaa, nikaendelea na safari. Wakati huo gari ishatoka, wamenitafuta hawanioni. Wamesimama kule nje, nikamwambia dada, hebu acha waende, sijisikii vizuri, watanikuta asubuhi. Yule dereva, maana tuna dereva wa kwanza na pili, mimi nilikuwa dereva wa kwanza. Ile kampuni dereva wa kwanza ndio kiongozi wa gari. Kwa hiyo tajiri hatakiwi kuiona ile gari bila wewe unaenda kumkabidhi, na ile siku ukifika ofisini unakabidhi gari na kubuliwa. Sasa dereva pili anaogopa, ananiambia ah, Halima, mimi siwezi kupeleka gari na Umari kama unavyomjua, na watu wamekuona umeinuka uko hapa stendi, watajua umeshuka kwa sababu, twende tu. Mimi nikaenda nikapanda ile gari tukaondoka, lakini sijisikii vizuri. Tumefika Sifa stendi ya kwanza Songea, nikamwambia nenda, lakini mimi kesho sifiki shule ya Tanga, utanikuta hapa Sifa, mwambie mkurugenzi mimi najisikia vibaya na hakuna dereva sasa wa kuendesha skeni, yule dereva ana matatizo yuko ndani. Basi akaenda kweli akashusha abiria. Siku ya pili asubuhi nimejiandaa vizuri, nimekuja, ameniletea gari mpaka pale stendi hii. Mimi nimeingia kwenye gari, nimeomba dua yangu, maana natembeaga na msahafu, nasoma dua, nafanya kila kitu, nikiwa naanza safari kabla. Kwanza nampigia mama yangu, namwambia ndo naondoka, alafu nasoma dua, naanza safari. Nimefika Namtumbo, nikawa naona kichwa maluelue, yani kama vile unajua jambo linapokuja kuna dalili fulani zinaweza zikaja kwa rehema, lakini nikaamini Mwenyezi Mungu yuko pamoja na mimi, alhamdulillah nitafika. Nilipofika pale sehemu, kijiji iko kinaitwa Huria, mbele kidogo kuna sehemu inaitwa Daraja Mbili. Nazunguka kona ya kwanza, nazunguka kona ya pili, ile ya mwisho sasa ndo anavuka mtu, alafu namfahamu. Sasa ile tahamaki, mbona huyu kwa nini hapa, alafu ni porini kidogo, ndio ile tahamaki sasa ikanitoa barabarani. Iliponitoa barabarani, nikiangalia upande wa kushoto, maana yule mtu alikuwa anafikia kulia, kwa mimi namkwepa kushoto, kuna gema ile ya barabara na abiria. Unajua abiria wana ile tabia, ukitokea jambo wanatoa vichwa nje ya dirisha, wengine wanakuja mbele, wanaangalia ni sura mbele, kuna nini mbele. Kwa hiyo nikiangalia na sentimita, abiria wengi walitoa shingo zao nje, wanaangalia mbele kuna nini. Nikatoa sasa mkono wangu nje, nikainukia steri na sapoti gari irudi upande wangu. At least huku kwangu kulikuwa kuna majani. Mwenyezi Mungu alinifanyia wepesi. Na wakati huo nasema subhanallah, subhanallah, yaani naongea mwenyewe, na alhamdulillah lile nililoliomba ndilo ambalo lilitokea. Gari ikalala upande wangu, na katika kulala upande wangu sasa nilishatoa mkono nje ili ya sapoti ya ile gari.
Nikasahau mkono wangu uko nje ya gari, kwa hiyo sikurudisha ndani ya gari kwa zile taharuki za ajali. Basi gari ilivyolala ikasaga mkono wangu, na baada ya hapo kuna ule upepo fulani kama ndio muda ule Israeli anafanya kazi, ulipita kimya fulani, alafu ndo nakuja nastuka. Mimi sikuzimia, alhamdulillah, sikupoteza fahamu, sikuwa na kiwewe cha design yoyote, wala sikuwa mwehu pale. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nilipozinduka tu nikaangalia gari iko silence, nikakumbuka kule shule walituambia gari ikipaki tu zile Kenya, kwa sababu umeme wake uko nyuma hapa ya dereva, wanakwambia ikipaki tu gari zima, ile gari inatumia umeme kila kitu. Ndio nikawa natoa mkono sasa nizime gari, naona bana mzito hautoki mkono wangu, ndio naangalia hivi naona mkono sina, nimebakia na ile nguo inaelea damu na damu zinamwagika kwenye suruali yangu. Nikasema tu subhanallah, qadarallah. Nikasema hivyo wallahi billahi, nikaona bado ninatakiwa niwasaidie, kuna kulipuka hii gari, nizime gari ili na watu, maana ndio wanahangaika sasa, taharuki kutokea madirishani. Nikazima gari kwa mkono wangu wa kushoto. Wakati nimeinama sasa nazima gari, na wakati huo kioo cha mbele kimekatika, nusu kimetoka nje, nusu kilibaki kwenye raba. Kwa hiyo zile kikikiki gari lilipotulia, kile kioo kilinasia kule juu. Wakati nainama nikazima batani injini kuloki umeme wote wa gari, kile kioo kikawa kinashuka kinikate kwenye shingo yangu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu aliniepusha. Kuna dada alikaa siti namba 26, alitoka kwenye ile siti, hata wallahi sijui alifikaje pale kwenye lile eneo la tukio. Alikuja alidondosha mkono wake kwenye ile dashboard, alikatwa na kile kioo, mkono wake wa kulia pia ukaondoka. Yaani ile ndio ikawa rehema yangu mimi kutokukatwa shingo na kile kioo. Sasa namwangalia, kumbe ni abiria wangu toka Morning Nice anaitwa Imani. Ndio ananiambia Halima, mkono wangu. Nikamwambia usiongee, usiomboleze, mwambie Mungu alhamdulillah, kila lijalo lina kheri. Sasa hatuwezi pale kutoka, watu wanajiokoa, lakini alhamdulillah pia watokea watu wakaniinua na yule mama wakamtoa, tukawekwa pembeni. Yule mama alikuja amepoteza fahamu kwa sababu alijisugua sana na kichwa wakati ana slide kuja kule mbele, kwa aliumia sana kichwani, na ndio mtu ambaye nilihisi anaweza akafa akapoteza maisha, alitoka na damu nyingi sana. Lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, anainua gari, maana gari iliinuliwa pale pale, inainuliwa gari na gari haikuumia, alhamdulillah, kwa sababu ililala sehemu ya kawaida, na pia sikuwa spidi, kona zilikuwa kali sana, huwezi kuzunguka kwa spidi. Na kwenye ile gari niliwapakia mabosi wa jeshi na baba yake mzezi general jeshi alikataa kuondoka na ndege hiyo siku. Angalia Mwenyezi Mungu anapotaka kufanya rehema zake. Akasema mimi siondoki na ndege, na hamu ya kwenda kutoka na basi nione mazingira. Akapandishwa ile basi yangu. Kwa hiyo yeye ndo alipeleka taarifa serikalini kwamba yule binti alipambana, alifanya kitu kwa ajili yetu. Kwa ile ajali haikuonekana ni ajali ambayo kama vile madereva wanavyolaumiwa, maana ajali ikitokea waangalie imekuwaje. Sana sana hapa lawama ni dereva, ni mzembe, bila kuangalia sababu ya ajali ilikuwaje. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu aliniletea watu kwa rehema zake, wakalitambulisha hilo serikalini na watu wa ustawi wa jamii walimwambia na Dorothy Gwajima, na Dorothy pia aliguswa. Lakini baada ya pale tulitoka tukafika hospitali, na kitu ambacho nilikuwa nawaza kwenye moyo wangu ni mama yangu akisikia hii taarifa ataipokeaje? Na wakati huo ndugu yangu Zuena alinitumia klipu jana. Mimi napenda sana njugu kuchanganya na mchele, kwa hiyo alikuwa anatuanga ndo anachukua video akanitumia, mama nakupikia mseto. Basi ikawa najua mimi nikija Masasi nina mseto wangu. Kwa hiyo nikawa namwaza, je, alishaandaa ule mseto? Anapewa taarifa mtoto wako hivyo, unajua rahisi kusikia isikukute. Lakini alhamdulillah, kwa sababu namjua mama yangu ana imani, nilijua atakuwa ni mtu mwenye kulipokea kwa heri, ila kama mimi nitakuwa mtu wa kumwangusha atakuja aumie mara mbili yangu. Lakini ile anakuja tu ameniona anataharuki, Nilimwambia, unajua alipata matukio makubwa makubwa kwa kufiwa na mumewe, mama yake na yule mkono wangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye tayari hata kisaikolojia alishaharibika kiasi fulani. Ila nilipomwona tu mimi nikamfariji, nikamwambia mama, kadara Allah. Basi na yeye mwenyewe akasema alhamdulillah, akaja akawa ananiombea dua na nini, lakini nikamwambia usiniombee mimi tu dua mama, kuna yule dada pale kitanda cha pili anaitwa Imani, pia na yeye amepata kutoka mkono wake kwa sababu ya hiyo ajali, naomba na yeye ukamwombee dua na ana hali mbaya. Akaenda kweli akamwombea dua, na usiku ule dada alianza kukoroma, yaani tayari walishaanza kuitana madaktari kwamba anakata kamba. Lakini mimi wakati niko pale, Mwenyezi Mungu shahidi, mamangu yule shahidi, nilimuomba sana Mungu kwa sauti, ewe Mwenyezi Mungu mlinde Imani apone. Yaani sikuhitaji katika vitu ambavyo vingeniumiza, ile ajali ningepoteza mtu. Wallahi sijui kama ningelipokea kirahisi hivi ambavyo nilivyo. Yaani nilikubali kupoteza hata kiungo changu kwa sababu ya watu, jinsi gani napenda watu na nina imani ya upendo, ndio vitu ambavyo vinatambulisha kwa watu. Na alhamdulillah nimefika salama na mpaka sasa tuko hapa, lakini sio kwamba na makamilifu sana, pia mna mapungufu. Kama wako pia hapa watu ambao nimekosea, naomba wanisamehe, na mimi pia kama mlinikosea, alhamdulillah nimeshasamehe, tusameheane. Mwanadamu mwisho wake ni mfupi, dakika 2 tu anaondoka. Isipokuwa kubwa ambalo namalizia, mwanadamu vitu viwili tu kwenye maisha pamoja na kuswali ni subira na imani. Basi usipokuwa na hivyo vitu huwezi kuishi popote na mtu yoyote, na huwezi kuwa wewe hapo ulipo. Ni subira tu na imani, chochote kitakachokukuta utaweza kukistahimili. Mimi historia yangu fupi ni hiyo, mambo mengine yaishie hapo. Basi pia tumshukuru Allah kwa afya zetu na mkutano wetu huu, lakini pia kama nawakwaza kwa namna moja ama nyingine, mniwie radhi na nawashukuru kwa ujio wenu. Alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi.